Zinatumia tafiti za washindani wao ili kuweza kufanya vizuri sokoni. Karibu sana, hii ni Kibiashara Zaidi. Swali ambalo unaweza kujiuliza sasa hivi ni kwamba unawatumia washindani wako kama sehemu ya kuona wivu ama sehemu ya kujifunza na kufanya vizuri zaidi? Karibu mno. Mimi ni John Lupokela, hii ni Kibiashara, sehemu pekee ambako inakupa fursa ya kufahamu masuala mbalimbali kuhusiana na biashara, uchumi, lakini pia masuala mtandao na vitu kama hivyo. Na leo hii tunarudi kidogo darasani kwa wewe rafiki yangu mfanyabiashara kupata nafasi nzuri kufahamu mambo ambayo tumekuwa tukifundishana hapa yanayohusu hizi biashara zetu. Na leo tunakwenda kutazama hili ambalo nimekugusia. Mada yetu mezani ambayo tuko nayo leo hii kwenda kuzungumza nawe ni namna ya kutumia washindani wako katika kufanikisha biashara. Namna ya kutumia washindani wako kukua kibiashara. Unawatumia washindani wako kukua kibiashara au unawatumia kama sehemu ya wivu tu?
Kibiashara Zaidi.
Nina imani leo hii kupitia kipindi hiki utakwenda kubadilisha mtazamo wako na utakwenda kuwatumia washindani wako vile ambavyo inatakiwa ili ukue zaidi kibiashara. Na katika hili tumemwalika mtaalam wa masuala ya mtandao au unaweza kusema digital economy, vile vile ni content creator na mwalimu wa masuala haya kibiashara, si mwingine Daniel Steven. Tuna furaha sana kukutana nawe kwa mara nyingine tena kaka Dan. Karibu sana kwenye Kibiashara Zaidi.
Asante sana.
Mambo ni mengi sana kuhusiana na washindani. Bila shaka hata wewe kwenye kufundisha kwako na vile ambavyo umekuwa ukifanya content huwa unaangalia washindani pia. Hebu tumwambie huyu mfanyabiashara ambaye anatutazama sasa hivi, washindani wana nafasi gani katika biashara zetu ambazo tuko nazo?
Kati ya watu wa muhimu sana kwenye biashara ni washindani. Kwa sababu kwanza washindani unaweza ukawafanya kuwa kama ni market research ya kwako. Namaanisha nini? Kwa mfano ili kujua bidhaa ambayo ipo kwenye demand sokoni, mimi nikiangalia wale washindani wanaouza bidhaa kama ya kwangu, ni rahisi kujua kwamba bidhaa hii hivi sasa ipo sokoni. Lakini pia sometimes kuna watu ambao wanaanza biashara, yani umeanza biashara ndo hujajua bei zinaendaje. Kwa mfano kama mtachukulia kwa mfano labda mtu kama graphic designer ndo ametoka kujifunza graphic designer, anataka aanze biashara graphic designing, hajui bei zinaendaje. Lakini ukiangalia washindani wanaofanya kile kitu kama unachokifanya wewe, ni rahisi kujua kwamba okay, sasa hivi bei zinaenda hivi, hivyo mimi labda niongeze kidogo ama nipunguze kidogo, inakupa picha. Kwa hiyo unaweza kuwatumia washindani wakawa kama market research ya kwako, ambayo hiyo itakusaidia wewe kuweza kukua kwa uharaka zaidi, na hiyo inakufanya usianzie zero, uanzie sehemu fulani hivi.
Okay. Kwa hiyo washindani minajiri wana nafasi kubwa sana kwenye biashara zetu hizi. Kwamba mimi kampuni A, mshindani wangu ni kampuni B, inabidi muangalie ili kusogea zaidi. Unafikiri wafanyabiashara wengi wanafeli wapi kwenye kuwaangalia washindani ili kukuza biashara zao? Au hapa maana tunazungumza pia na taasisi kubwa kubwa, wote hao tunawajumuisha. Watu wanafeli wapi wanapofeli hasa kwenye kumwangalia mshindani ili kukua kibiashara?
Okay. Wafanyabiashara wengi wanafeli sana wanapokuwa wanaangalia mshindani. Kwanza ni kutaka kuwa ni kutaka kuiga vile vitu ambavyo yule anavifanya ili yeye aweze kuwa mshindani wake kwenye hiyo biashara. Hapo unakuwa umefeli sana, kwa sababu yule kwa mfano ameshatengeneza kile kitu cha kwake. Kwa hiyo tayari anafahamika kwenye soko kama vile. Wewe ukiiga, obviously watu watanotice kwamba huyu anamuiga fulani.
Anaiga fulani.
Kwa hiyo kimasoko ama kibiashara itakupunguza tu. Lakini ukitumia yale unayoyasoma kutoka kwake ukaboresha zaidi, ukaongezea vitu, basi hapo unakuwa umetumia vizuri yule mshindani wako, kwa sababu utafanya zaidi ya pale alichokifanya.
Kibiashara Zaidi.
Mwanzoni wakati tunaelezea hapo umesema kwamba unaweza kumchukua mshindani kama sehemu yako ya funzo, ukasoma na ili kuendelea zaidi. Sasa kama kuna makosa kama hayo uliosema kwamba watu wanaiga, kwamba anaangalia hivi anafanya, mwisho wa siku kule sokoni watu wanasema huyu mbona kafanya kama East Africa TV huyu.
Hizi ni vitu ambavyo wanafanya East Africa TV, kwa sababu mshindani wetu ametuangalia sisi afu amepita humo humo. Wafanyabiashara, taasisi, sijui kampuni na nini hivyo, wanatakiwa wafanye nini wakimwangalia mpinzani, eti mpinzani nani, mshindani wako kwenye eneo ambalo uko nalo, unatakiwa ufanye nini? Na hii ieleweke, inachukua watu wengi. Wachezaji mpira pia anajua pale ndani ana mshindani wake, muuza suti anajua ana mshindani wake, yaani kwenye biashara kila sehemu. Kwa sasa baada ya kutuambia hayo makosa, mtu anatakiwa afanye nini?
Usihige kile unachokifanya ukakifanya vile vile wanavyokifanya. Unachotakiwa kufanya wewe ni kutumia kile anachokifanya vizuri, unakiongezea vitu. Kwa mfano, nitachukulia mfano wa mitandaoni. Labda mteja na mfanya mimi amini mpinzani wangu anatengeneza content zake kwa staili hii. Mimi nikija sitamuiga yule mpinzani. Nitakachokifanya nitaboresha kile kitu anachokifanya yeye, niongezee vitu vya kwangu ambavyo naona vinapendwa na watu kutokea kwake.
Okay.
Then pale mimi nakuwa nimejitofautisha kabisa, japokuwa tunafanya kitu kimoja. Mi I'm sure hata katika hizi taasisi kwa mfano za media wanaweza kuwa wana program moja, lakini kila mtu anaitengeneza kivyake vyake na mtu anajibrand kivyake vyake. Kwa hiyo yeye mpinzani, wewe mchukulie kama sehemu ya wewe kujifunzia kufanya kitu bora zaidi. Ukifanya vile anavyofanya yeye, kuna makosa anayoyafanya wewe uyatambui, lakini unamwona anafanikiwa kwenye kile kitu. Utajikuta umeingia kwenye yale makosa kichwa kichwa, itafikia point tu wewe utaanguka. Lakini kwa sababu yeye anajua makosa yake, ataendelea kusurvive kwa sababu anajua namna ya kuyakwepa.
Tuangalie kama bado hujaanza kuingia kwenye ushindani, angalia audience ambao wanahudumia ili ujue wanataka kitu gani. Hiyo kama sehemu ya kwanza ambayo nimeiona. Mbili, angalia makosa ya huyo mshindani wako, sawa bwana. Alafu tatu, jiboreshe zaidi. Moja ya vitu ambavyo mimi nimeviona kwako hivi ambavyo umevizungumza, unaweza ukavitumia kwa mshindani wako. Niko sawa hapo katika haya ambayo niliyozungumza kwamba moja, kuangalia audience; mbili, kuja kuangalia swala la mshindani wako anakosea wapi, na tatu sasa kujiboresha. Vina nguvu gani vitu hivi vitatu?
Okay, hivi vitu vitakusaidia sana wewe kuto kurudia yale ambao wapinzani wako wanayafanya. Na hivyo itakupunguzia hata kwenye mfano kipindi cha mtaji, itakupunguzia kuingia gharama ambazo sio za lazima unapokuwa unaifanya ile biashara. Kwa mfano, unaweza kumuona mpinzani wako labda anauza bidhaa fulani
Labda tufanye labda yeye kampuni yake ni wasafirishaji wa mizigo.
na wanasafirisha mizigo labda kwenda Mwanza kwa mfano, na mimi nikaiga nikaanza kusafirisha mizigo kama anavyofanya yeye kuelekea Mwanza. Umeona? Mimi sijajua yeye anatumia mbinu gani kufika kule Mwanza. Nitajikuta hapa katikati natumia gharama kubwa sana. Nitajikuta natumia gharama kubwa sana kuweza kuenda na yeye. Umeona? Hiyo mimi inaweza ikanitoa relini. Umeona? Inaweza kabisa, kwa sababu hujui yawezekana yeye mule katikati labda huwa anafaulisha, anafanya nini, vitu kama hivyo bro.
Kutoka kwenye njia sababu hujui.
Kibiashara zaidi.
Tuje kwenye mitandao. Tunajua pia kuna masuala ya mitandao, na wewe mwenzetu kwenye digital economy huku uko vizuri zaidi. Ni sahihi pia kwenye upande wa digital, au tunatakiwa kumfuatilia vipi mpinzani, not hivyo, tuseme mshindani wako in search kwenye digital, unatakiwa kutumia njia gani za kimtandao, za kinini kwenye namna nzuri ya kumfuatilia? Twende kwenye digital zaidi.
Okay, sasa kwenye digital bahati nzuri vitu vimerahisishwa sana. Kuna kitu kinaitwa search engine. Kwa mfano ukienda hata kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano Instagram ama TikTok na wapi, kuna wale kale ka section ka kusearch kitu. Pale ukimsearch mtu anayefanya biashara kama ya kwako, utawaona wamekuja wengi sana. Kwa hiyo unachopaswa ni wewe kutenga muda wako na kumfuatilia mmoja mmoja, hasa wale ambao unaona wamefanikiwa zaidi. Wanafanyaje? Halafu uta take notes and then utaenda kupractice na kuongeza vitu vya kwako wewe unavyovifanya, itakufikisha sehemu.
Lakini pia utaangalia for example, unaweza ukafanya hata kuangalia customer service yao iko vipi. Kwa mfano umemwona mtu anauza suti, nitaingia nitamcontact pale kama ameweka contact zake, nimuulize kuhusiana na bei za suti, nimsikie ananipokeaje. Pale mimi itanipa picha, nikimuuliza maswali kwa wingi wingi nitajua huyu anapokea watu wake hivi, mimi nifanye hivi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye digital ni rahisi sana kuwapata wapinzani na kujua wanafanyaje, na wewe ukabadilisha. Hata kwa mfumo wa content pia unao uwezo wa kuangalia content za watu wengi zaidi na ukajifunza vitu vingi, sio hapa tu, hata nje ya nchi na kwingine, kwa sababu unaweza ukamwona mtu yuko Marekani kwa mfano, anakifanya kile kitu kule Marekani, mimi nikajifunza, nikaboresha, nikakifanya hapa Tanzania, nikawa bora zaidi.
Kwenye kumfuatilia niishie kwenye kuangalia labda customer care kama mfano uliotoa, niangalie numbers anayopata, niangalie mauzo au niangalie nini? Yani kwenye digital hii umeona umetoa mfano mzuri sana. Naweza nikachukua namba nikampigia lo, vipi vipi, nikauliza vipi, niangalie na namba au niishie tu kuangalia anavyouza alafu nijifunze kitu? Hebu tufundishe hapo kwenye digital.
Okay. Vitu vya kwanza kuangalia, cha kwanza ni namna alivyojibrand yeye. Uangalie branding yake anafanyaje. Angalia ana voice ipi kwenye content zake. Yani anasikika vipi, content zake zinamtambulisha vipi.
Ndio.
Umeona? Lakini angalia prices, bei, anawekaje?
Bei zake anawekaje? Safi sana, ili ujue na wewe ukitoka unaendaje.
Unaendaje?
Ndio.
Umeona? Vitu kama hivyo vitakusaidia sana kujua wewe unajiposition vipi kwenye hilo soko na wewe utembee.
Mjini.
Kibiashara zaidi.
Karibu kwa wale ambaye pengine ndio kwanza kabisa anaungana nasi. Hii ni Kibiashara Zaidi na tuko na Mr. Daniel Steven, huyu ni mtaalam wa digital economy, tukipiga naye story, digital marketer. Unaweza kumuita hivyo, na ni mkufunzi content creator. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii utakutana naye, amekuwa akitoa madarasa mbalimbali ya kuhusiana na digital, lakini pia business kwa uchache wake. Sasa tunapiga naye story leo, tunataka kufahamu namna ya kutumia washindani wako kukua kibiashara. Hili ndio ambalo tunataka kujua. Sasa Mr. Dan, ukishaangalia vile, mimi nitakuwaje sasa? Yaani mimi ninaweza kukua vipi kwenye biashara yangu, hasa ile eneo ambalo nimekuleta kwenye upande wa digital?
Unachotakiwa kufanya sio kutoka pale ukaenda kuiga. Unabidi ukae chini uangalie kwanza, mimi ni bora kwenye kitu gani kulingana na hao wengine wanachokifanya.
Safi.
Je, kwenye ule ubora naweza nikafanya nini ili niwe tofauti na hawa watu japokuwa tunafanya huduma inayofanana. Ukishaipata ile pointi, na lakini pia ujue okay, huyu sote tunafanya biashara moja, tunauza kitu moja, ila yeye kalenga wateja gani? Utagundua labda yeye amelenga wateja wa aina fulani. Itakupa picha, utajua kwamba okay, mimi labda nijitofautishe, nilenge wateja wa aina hii. Ni biashara, ni bidhaa ile ile, lakini naweza nikatafuta soko lingine kupitia pale.
Tofauti kabisa.
Kutokea pale sasa ndipo naanza kuliwekea nguvu lile soko ambalo mimi nimechagua kuingia, au wateja wale ambao nimewachagua. Tunasema unawekea nguvu vipi? Ni kwa kutengeneza maudhui, kwa sababu msingi wa digital sana upo kwenye maudhui, either ya picha ama ya video, nikiwalenga hasa wale ninaowahitaji mimi. Na hapo nitajikuta na kitu cha peke yangu, na nitajikuta nikikua kwa uharaka sana, kwa sababu nitakuwa nazungumza direct na wale wateja.
Kuna nyakati fulani hivi miaka ya nyuma kidogo, Mr. Dan, ilikuwa ni ngumu kumkuta mtu yuko na mshindani wake wanapiga story. Yani kama sisi tulivyokaa hivi, wewe unafanya biashara labda ya nguo na mimi biashara ya nguo, au wewe unatoa huduma ya mawasiliano na mimi mawasiliano. Unalijua hilo? Au mimi ni EATV na wewe sijui ni nani gani, alafu tukae tunapiga story. Miaka ya nyuma ilikuwa ngumu sana, lakini siku hizi kidogo kuna baadhi ya maeneo wako wanaofanya hivyo, lakini maeneo mengine bado hawakutani. Hebu tuambie ipi, yani umuhimu unakuwa wapi kukutana kama hivi? Yani ni sawa mtu kumchukua mshindani wake kama rafiki yake Na kuacha uadui inasaidia nini? Yani kwa mfano kama hivi meeting hizi na vitu kama hivyo au kuchangamana, yani kwenye matukio ya kijamii na nini, itondoke hapo. Hebu tushauri hata kwenye mitandao ninyi watengeneza content, unakuta content ya mtu fulani ni kiboko na huyu kiboko, lakini hawa watu kuchangamana si jambo sahihi kwao. Lakini tunaona wasanii A, msanii B, yani ni sawa kutengeneza urafiki na mshindani wako kwenye biashara, na si sawa kwa sababu gani? Kama ni sawa ni sababu gani?
Okay, mimi nasema ni sawa kukutana na mpinzani wako. Pia hata mkajenga urafiki.
Mshindani, tutumie hivyo, mshindani wa kibiashara.
Ehe. Yes, mkajenga urafiki lakini msitoke kwenye ule ushindani wenu. Umeona? Itakusaidia nini? Kuna matatizo ambayo yanawakuta in general. Kwa mfano, mnakuta nyote mpo kwenye industry moja, lakini kuna tatizo moja ambalo huenda mngeungana, labda serikali ingewasaidia kwenye sehemu fulani kulitatua. Lakini ukibaki wewe peke yako utashindwa kulitatua hilo tatizo. Kwa hiyo katika mambo kama yale mkiungana inafaa sana. Au katika mazungumzo na yule mtu ambaye mna ushindani, anaweza akakwambia fursa ambayo ipo sehemu ambayo wewe ulikuwa hujaifahamu. Kwa hiyo itakupa nafasi na wewe kuingia, kwa sababu kuna biashara nyingine unakuta soko ni kubwa, lakini mtoa huduma yuko mmoja au hana uwezo wa kuwafikia watu wote. Kwa hiyo vile mnavyokutana ndo pale fursa hizo zinakutana, mnaweza mkaamua labda tumfanye joint venture mkalisupply hilo soko. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu naona ni sahihi kabisa kukutana, lakini msitoke katika ushindani wenu.
Ule ushindani wenu haiwezi kuwa sehemu ya kuua brandi zenu.
Yeah.
Wala wewe sikia, mimi brand yangu Lupokela, brand yako Daniel, alafu tumekutana bwana, wote tunafanya kitu ambacho sokoni kinaenda namna hii.
Hapa. Sasa na uzuri kwenye, kwa mfano kwenye upande wa digital, pindi brand mbili zinapokutana kinazaliwa kitu kikubwa zaidi.
Niambie bana.
Mfano wewe umeona, nitachukulia kwa mfano kwa hawa wachezaji wa mpira. Tumeona hata juzi kati nilikuwa naangalia baadhi ya wachezaji wakubwa hawa, kuna tangazo wamelifanya kwa pamoja.
Nimeona ile Messi, Ronaldo, Mbappe ambao ni washindani kwenye soka.
Umeona? Ehe, na Mbappe. Yes. Ehe. Na limezaa kitu kikubwa na impact yake imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo collaboration ya wapinzani inasaidia sana kukuza kile kitu kwa ukubwa zaidi kuliko pale mnapokuwa mnachengana.
Sawa sawa.
Yeah.
Pengine katika darasa la leo una lipi la kutuachia ambao ulitamani kutupa kama ni nondo, sijakuuliza na vitu kama hivyo? Karibu sana.
Yeah. Nachoweza kusema mfanyabiashara anapaswa awe mtu wa kusoma mazingira na kujifunza sana kutoka kwa wenzake wanaofanya kitu kama kile, kwa sababu naamini kitu kimoja kinaweza kikafanyika hata kwa mara elfu. Sasa unapokuwa unazifahamu mbinu nyingi za kukifanya kile kitu kimoja, inakupa nafasi ya uwepesi sana wewe kuweza kufanikiwa katika lile jambo unalolifanya. Kwa mfano, unaweza kuwa unafanya jambo fulani kwa system fulani ambayo tayari iko outdated, lakini ukijifunza kutoka kwa wenzio na ukaboresha kidogo, utajikuta unapata urahisi katika mfumo ule unaofanya na itakupa manufaa.
Kibiashara zaidi.
Sasa wataalamu bwana wanatuambia takribani 60% ya biashara ambazo huwa haziangalii washindani wao wanapoteza sana wateja kwa sababu hawajui namna gani ya kuwahudumia inavyotakiwa kulinganishwa na washindani wao. Lakini wale ambao wanawatazama basi huwa wanafanikiwa. Na nikukumbushe, 90% ya kampuni kubwa duniani huwa zinafanya ile wanaita kumtazama mshindani wako, sababu ana tathmini ya mshindani ili yeye aweze kufanya kitu ambacho kinakuwa kizuri. Ulikuwa nami John Lupokela. Asante sana Mr. Daniel.
Nashukuru sana sana.
Shukrani bwana kwa nafasi yako.
Yeah.
Umetupa darasa zuri. Wakati mwingine tutakualika tena inapotokea sehemu kama hii ya kujifunza.
Shukrani sana.
Mtazamaji, mimi nikushukuru sana kwa ambao ulikuwa unatufuatilia wakati wote. Mimi ni John Lawrence Lupokela, hii ni Kibiashara Zaidi. Zingatia hii kwamba usimchukulie mpinzani wako ama mshindani wako wa kibiashara kama adui wako. Yaani kama ndo adui, mchukue mshindani wako wa biashara Kama sehemu ya kujifunza, kama darasa, ili upite hapo uende mbele zaidi, kwa sababu biashara bana, taasisi zetu hizi na vitu kama hivyo vinataka maarifa wakati mwingine. Kwa ukichukua kama sehemu ya darasa na kujifunza, utafahamu mengi ambayo wale wanafeli ama mshindani wako anafeli, na wewe kusogea zaidi. Lakini umesikia tumejifunza namna gani umtazame mshindani wako, umsome kwenye mitandao ya kijamii, ili na wewe sasa uweze kufanya vizuri kupitia digital platform, sio iwe Insta, iwe wapi, X, yani Twitter na kwingineko kote, na wewe upenye kupitia yeye uendelee kupata mauzo na vitu kama hivyo. Asante, mpaka wakati mwingine. Hii ni Kibiashara Zaidi.
Super.